Unanifule dokomeza makosha unanifule nangu dokolete unanifule unanifukiswaga CCM oye!
Oh. Kwa kweli yaliyosemwa na walionitangulia wote, madiwani wateule, viongozi wa chama na wajumbe wa kamati ya siasa na secretariat pamoja na campaign manager, ndiyo kweli. Naomba ndugu zangu, watu wa Kongolo, watu wa Shilingwa, tarehe 28 mtuamini tena, mtupe tena kura ili tuweze kumalizia yale ambayo tumeanzisha. Sina sababu ya kutaja tuliyoyafanya kwenye jimbo hili. Na mgombea wetu wa CCM alipofika Kisesa akaona watu wengi, akasema atatupa fedha za kujenga hospitali ya wilaya Kisesa. Piga makofi ya Magufuli. Maana yake kwamba wewe utaenda tena Magu, utakwenda kutibiwa hospitali ya wilaya ya karibu Kisesa, utaenda wapi? Magu. Lakini kwa sababu rais anapenda, akasema kwamba Magu ni kubwa, jiji haliwezi kuwa na wilaya mbili. Akasema nikiapishwa nije nikae na wanamagu tuangalie wapi tunaweza kukata wilaya. Tunataka kuhamia, badala ya kwenda Magu tuwe na wilaya yetu, nayo itaitwa manispaa. Ikiwa manispaa, Kongolo lazima pawe mjini na makao makuu tutaangalia wapi wapi yakae tutomana, lakini okojambo kando kando. Tupeni miaka 5, tupeni Magufuli, siwezi kumwelezea, ameelezewa mno. Tupeni miaka 5 ili tuyakamilishe hayo. Swala la umeme halina mjadala. Lenyewe naomba mtuachie bajeti hii ambayo tunaendelea nayo, tumepitisha bajeti ya kuweka umeme vijiji vyote Tanzania nzima na Shilingwa ikiwemo. Sisi oye! Kwa hiyo swala la umeme wa kina mama, wa kina baba, hili halina mjadala. Na bahati nzuri mmekuwa katikati kwamba kutoka Chamula kuja hapa pote hatuna umeme. Kwa ndiyo kazi tuliyobakiza. Naomba mtuamini, miaka 5 iliyopita vijiji 7,000 serikali imeweka, vimebaki vijiji 2,500. Magu tumebakiwa na vijiji 38 tu. Tupeni miaka 5 ili tuweze kufanya. CCM oye! Naomba Masuko niletee ilani, kwa sababu ya rais anatupenda na nyinyi mmenisikiliza mara kadhaa bungeni nikiomba barabara hii iwekewe lami. Hata alipokuja Mheshimiwa Rais pale Magu juzi, nilimwomba barabara hii. Barabara hii imewekwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 76 kwamba sasa ianze kufanyiwa usanifu, ifanyiwe usanifu ili kujua gharama kwamba kuna madaraja mangapi, kuna karabati ngapi, kutachimbwaje, ardhi ikoje, gharama kiasi gani. Baada ya kufanya usanifu, Ikikamilika barabara hii inaanza kuwekewa lami. Kongolo oye! Shilingwa oye! Sasa ikiwekewa lami sitakuwa mjini. Kwa tunaanza na upembuzi yakinifu. Ukikamilika ndio tunakwenda kuweka bajeti ya kuitengeneza barabara hii. Kwa hiyo mwaka huu naomba mnisikize vizuri. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Mwambie jirani yako sikiliza. Mwaka huu wametangaza tenda. Wametangaza tenda tayari ya kuanza kufanya upembuzi yakinifu. Unaweza ukaenda kati ya miaka miwili hivi. Baada ya hapo tunaanza kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga rami. Twena wisagilwa butale bana Shilingwa. Wisagilwa wise butale giki uraisi uyo tuli nang'we atutogilwe. Uraisi uyo tuli nang'we alenjaga maendeleo. CCM oye! Kwa hiyo baada ya kuyafanya haya yote, tuna imani kwamba Shilingwa na Kongolo na Magu nzima tutakuwa tumepiga hatua. CCM oye! Kwa hiyo hauna sababu ya kutafuta chama kingine ukakiacha Chama cha Mapinduzi ambacho tayari kimeshika dola. Diwani, naomba uje. Diwani wenu ameelezewa vizuri sana. Na mimi huyu diwani ni rafiki yangu sana. Bahati nzuri mwimbaji wa kwaya mwenzangu, mpiga kinanda mwenzangu, tunafahamiana. Huyu ndiye diwani sahihi wa kata yenu ya Shamula, wa kata yenu ya Kongolo. Huyu ndiye anayewawakilisha. Amepambana na mambo mengi yaliyokuwa yanawapa shida watu wa Shilingwa, hata kutolala tu, kutafuta haki za watu hata waliodhulumiwa. Huyu anawapigania kikamilifu. Huyu sasa anajua kila mlango wa halmashauri. Wewe mwiboja bana Kongolo, mwiboja bana Shilingwa, unyanda uyo asomile. Ala nulu lelo atenidamagula. Kuhaya giki asomile, atenidamagula uyu. Ali na digiri ibili uyu. Ala nulu lelo atinaya giki nasomile. Omuwila chene? Tongeja o banhu atiyinulaga.
Kweli.
Tumamya o banhu atiyinulaga.
Kweli kabisa.
Tumamya o banhu akiyikolaga na babo alibatumamila. Nani o digiri aha? Aliho digiri aha na bangi abo muli na digiri aha? Lazima untongeji owiza akiyikolaga na abo alibatumamila. U Yesu tukawilagwa giki, oli na budula, oli na budula pye ubo kimungu, aliyo akiyicha kulwa ubinadamu wise mpaka tukambulaga. Kwa hiyo, Jeremani, Herbert anawapenda watu wa Shilingwa, anawapenda watu wa Kongolo. Amerudisha shamba hapa lyali lya kunyengwa nyengwa, aho wazengelile sekondari ya kunyengwa nyengwa, lilingwe litolwe na bajanja bashili bushengi.
Hayo ng'ombe bataliganga?
Batatu.
Noni aliho ng'ombe aha, jali otakajibe ng'ombe eji?
Itatu.
Komba, Keja, Ngunya.